Bana, kwa wataalamu wa jiografia nadhani nikisema neno afforestation hapa wananielewa, yani kata mti panda mti ndiko kitendo ambacho Diamond Platnumz anakifanya kwa kipindi hiki baada ya ule usemi wake ambao aliandika kule mjini Instagram katika Insta story yake ya kwamba mpaka mwaka unaisha yeye atakuwa trendi namba 1, kwamba kwa wasanii afforestation wao ni kumaanisha back to back. Tumeona sasa hivi anatamba na goma la Amen ambalo ameshirikishwa na Baba Levo, lakini pia yeye mwenyewe ameachia audio yake ya Billion Dollars. Kwa hiyo Diamond bwana amekuja kuthibitisha hilo kwamba bwana siku ya birthday yake ataachia bonge ngoma la mapiano, na goma hilo kuhusu tu birthday. Unajua imesadikika kwamba wasanii wote wa WCB walikuwa wakiachia mfululizo wa ngoma za birthday. Nadhani alianza Harmonize na ngoma yake ikatake over the world, yani ikawa imechukua Afrika nzima, imechukua Tanzania na Afrika Mashariki, kwamba lile goma linatumika kila aina ya sherehe ya birthday, watu wanakata keki na kujimimina. Lakini pia Rayvanny akaja akatingisha hapa mti na maua mengi yakadondoka chini, basi akapiga vya kutosha, na video yake nadhani alifanyia maeneo tofauti tofauti ikiwemo Kenya na sehemu nyingine, basi akawa ameua. Lakini baba yao ambaye ni CEO ameshindwa, ama alikuwa nadhani anangoja muda sahihi, kwa sababu imepita birthday nyingi sana, lakini birthday hii amesema we huwezi ukaniacha mtupu bwana. Basi tuache mbambamba, tuendelee kulisubiri tuone hili goma la mapiano ambalo ni la birthday litadumu kama lilivyodumu ngoma ya Harmonize, pia lilivyodumu goma la Rayvanny ambayo yanatumika mpaka sasa hivi. Maana hizi naita ni ngoma ambazo zinaishi. Unajua kila siku watu wanazaliwa, watu wanakuwa, watu wanajipata, watu wanaenjoy maisha. Hatujazaliwa mara mbili, hatuishi mara mbili. Kwa hiyo watu lazima waenjoy siku zao bwana. Bwana, fanya kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza alama nyekundu andiko subscribe katika channel yako hii ya Planta Media kwa ajili ya kuturn on post notification, na punde tu tutapotoa habari zetu zote utakuwa unazipata kwa uhakika zaidi. Bwana, chill na sisi Planta Media, be updated.